Ina maana hukumbuki hata kitu chochote kuhusu mimi? Ahadi zote tulizoahidiana Juma. Kwa nini lakini umeutesa moyo wangu? Kwa nini umenichoma misumari ndani ya moyo wangu? Ninakupenda sana na sitoacha kukupenda daima milele. Fikiri basi Juma.
Nikaona msaada mkubwa upo kwako. Kwa hiyo nikaona nije hapa hapa. Nashukuru nimekukuta. Tunaweza kuongozana ukamwangalia huyo mtu, maana wewe nakujua toka zamani, ni mtaalamu wa kukagua maiti, kuziombea.
Sawa, tunaweza tukaongozana. Ni mwenyewe umenikuta hapa namalizia kumwombea dua ndugu yangu. Hivyo tunaweza kuondoka.
Huyu mtu hajaoza tu miaka yote hiyo.
Genda ugwane n'abansi abari bo bose.
Nilikwambia mara ya kwanza, mimi mdogo wangu hajafa, bali yupo sehemu anatumikishwa.
Aha. Wenda kweli.
Ila naamini kwa uwezo wa Allah ipo siku nitamrudisha kwenye.
Ah, sawa. Ngoja kwanza nijitengeneze, maana mimi sijazoea ya mambo Uislamu na kazi.
Shehe, mnafanyaje hapo? Ile si ni maiti ile?
Karibu mzee Juma.
Kumbe na wewe ni miongoni mwa watu wanaoua hapa kijijini.
Ah. Juma, ulikuwa hujui kama huyu ni mchawi? Huyu mbona mchawi toka zamani na anamiliki maiti. Eh? Hey, aka nikachawi aka. Acha tukaoneni hivi.
Aha. Kumbe na wewe ni miongoni mwa wale wanaonisumbua hapa kijijini eh? Nilikuwa nakuamini sana shehe. Sasa basi, naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo shehe, nimekukataa. Nimekukataa mwanangu. Hautaona tena nimekanyaga hapa. Na kinachofuata
Lakini mzee Juma,
Sasa shehe, tunaweza kuondoka twende. Kwa mgonjwa wangu yupo nyumbani.
Mr. Chuma, mbona kama unanikosea heshima hali ya kuwa unahitaji msaada kutoka kwangu? Sawa, tunaenda huko kwa mgonjwa wako. Hii yote ni kwa sababu ya Allah. Lakini kama ingelikuwa ni kwa sababu yako, nisingefanya hivyo. Tunaweza tukaondoka.
Ndio maana ukaitwa shehe, hauna baya. Ilinitoka tu. Unajua ulimi hauna utelezi. Ah, sorry, ulimi hauna mfupa.
Sawa, tuondoke.
Chuma, naomba unisubiri hapa nikamuingize mdogo wangu ndani, maana nilisahau.
Na kuongezea 01. Wewe umefika hapa.
Sawa, usijali, nitajitahidi.
Wai, maana chombo hicho na usongo nacho. Hey, wewe. Na huku tena umenifuata. Ih. Tulia nikwambie. Mimi mbona mdogo wako nishakula kitambo, nimeshiba. Eh? Na kingine mdogo wako fundi anajua kupikicha yule.
We Juma! Juma! Juma. Ina maana ninavyokuita hujanisikia au kusema ndio kiburi na dharau zimekujia ndani ya moyo wako?
Rosie, kwani lazima niitikie wito wako?
Sawa. Lakini ungejua kwamba ninachokuitia ni nini.
Mpaka hapo nilishajua. Najua mpango wako ni nini. Sasa basi, mimi sio Samsoni kwamba nitaingia kwenye mtego kirahisi rahisi. Kwa vile wewe umeamua kuwa Delila, uwezo ukanipata kirahisi rahisi. Naomba unisikilize kwa makini. Najua Nurati amekuagiza kwa hili. Naomba unisikilize. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Tafadhali, naomba unielewe.
Juma, mimi nakupenda. Alafu usinifikiria kama jinsi unavyonifikiria wewe. Mimi nakupenda kutoka moyoni. Alafu isitoshe, sijaagizwa na mtu yeyote. Nurati ni mtoto wa kakangu, anafanya kwa mipango yake mambo yake.
Eh. Afu na kingine kuhusiana na pale nilipowakuta na yule mzee mweusi kama kaa ya mawe. Ah, sijamwambia mtu yoyote. Unaweza tu kuniambia umejia nini mbele yangu.
Chuma, Chuma, Chuma
Najua lengo lako sio hata mapenzi. Umeamua kutumika tu kama chambo kutokana na vifo vya wazazi wake na Nurati. Lakini mimi sikuhusika, na hata kama ni mapenzi yalikuwa kipindi hicho muda tunasoma. Kwa sasa hivi moyo wangu nilishaupeleka mbali kabisa, upo kwa mtu mwingine. Tambua nilikwambia nina familia, nimeshaoa. Swala la mahusiano langu mimi na wewe tuliliacha huko shuleni. Sasa kwa nini unarudia kitu kile kile ambacho nilishakikataa?
Ina maana hukumbuki hata kitu chochote kuhusu mimi? Ahadi zote tulizoahidiana Juma. Kwa nini lakini umeutesa moyo wangu? Kwa nini umenichoma misumari ndani ya moyo wangu? Ninakupenda sana na sitoacha kukupenda daima milele. Fikiri basi Juma.
amekufa? Ina maana kutoka tu dakika mbili tayari amekufa. Sijui atakuwa amepatwa na nini. Acha nipate msaada, maana nikisema nimbebe mimi itaonekana mimi ndo muuaji.
Labda nikwambie tu kitu kimoja usichokitambua. Sina hisia ya aina yeyote ile kwenye maisha yangu. Hakuna takataka ya aina yoyote ile ninayoiwaza kuhusu wewe. Tafadhali naomba unielewe. Naomba unisikilize kwa makini. Hili ni onyo la mwanzo na mwisho. Nimeshasema hapa kwenye moyo wangu hakuna hata chembe kidogo ya upendo kwako. Hivyo basi, sitaki nikuone tena kwenye maisha yangu. Nakuchukia. Nakuchukia.
Nakupenda wewe, nakuhitaji wewe, nakupenda wewe.
Purchase your tracks today.
Mapenzi ya moyoni yanasomeka hadi machoni. Rafiki Simoni asikutege huyu shetani. Nitaleta ng'ombe kwa zizi, nipeleke Singida kwa bibi. Moyo nakirisha kukabidhi, usijali wendo mahabibi. Kupendana kuna raha yake, tunaenda na mme na ile ahadi usigeuke.
Purchase your tracks today.
Hey, uikumbuke, acha mabaya wayatamke, setu na mabawa tuje yaruke, wenye wivu wafe wasifufuke, na maneno yao tuje yazike.
Purchase your tracks today.
I love you, I need